Na Mwina Kaduguda kauli yake aliyoitoa hapo awali kwamba Pa Omar Jobe, Baba Karisari, Fred Michael wanapatikana Tandika, unakubaliana naye kwa performance ambayo umeiona?
Mara ya kwanza nilimlaumu, lakini moyoni nilikuwa najua yuko sahihi. Na yuko sahihi kweli. Lakini nilichomlaumu mzee wangu Kaduguda, wale watu wako nao karibu, naye yuko katika ile bodi ya washauri, au amepewa jina tu kwamba ni nini baraza la wazee la kuwashauri hii bodi. Ina maana na yeye anahusika kuwaleta wake na Jobe. Yes, yumo mule, tumetangaziwa kuna watu 21. Kwa nini asiongee nao kule? Mpaka unakuja kwenye press unaongea vitu kama hivi. Ndio nilichomlaumu, lakini yuko sahihi. Wale wachezaji, hata mimi wakati niko vizuri nafanya mazoezi, nacheza mpira, sio Jobe wala sio Fred, afikii kiwango nilichokuwa nacheza mimi mpira namba 9. Shafi Dauda ananifahamu vizuri. Shafi Dauda yule alikuwa namba 11 wangu, yule alikuwa namba 11 au namba 10. Mimi nilikuwa namba 9. Darasa moja tumesoma wote Tanzania. Timu yetu ya darasa mpaka timu ya shule. Alikuwa ananifahamu vizuri. Mpaka Bomu FC mimi nacheza. Wananijua vizuri hata watu wa Shanti.
Kwa umewazidi mbali.
Nilikuwa na mbali. Hakuna namba 9 alikuwa anaweza kufikia viwango tulivyokuwa tunacheza sisi mpira. Hamna wachezaji. Ndio maana anasema hata Tandika, Mbagala si wapo unaweza ukawapata. Hivi Samson Mbangula, si afadhali umsimamishe Samson Mbangula kuliko wale wamba wawili. Mbangula yule wale hawamfikii Mbangula. Si bado tungesajili yule Mbangula tukapunguza gharama, akaja akasimama namba 9 pale. Kama ni kipindi cha mpito hatuna hela. Na kama hatuna hela, kwa nini mchukue timu muipeleke Uturuki, muipeleke Dubai? Hivi wewe safari ya Dubai na Uturuki zinatumia shilingi ngapi? Si mabilioni ya fedha. Kwa nini zile hela wangeacha tungekaa Mbweni tukafanya mazoezi Bunju, tukafanya pre-season yetu hapa hapa kama Yanga walivyofanya Vic Town. Hela zile zikatiwa kwenye usajili kama tatizo ni hela. Yaani kuna vitu unatakiwa ukae ukitafakari unaona huu uongozi unatuingiza chaka. Wanazitaka safari, wanajua humu ndo tunapopigia. Huo ndo uhalisia.
GB 64 unazungumza maneno mazito kweli kweli.
Huo ndo uhalisia. Hela za protocol huwezi kula bila ya kuweka nini? Mipango. Unapotoka kwenye safari mule mule, kama ilitakiwa itumike bilioni 1 atakwambia bilioni 2. Lakini wangekaa hapo tuambie umetumia bilioni 1, nani atakuelewa? Ndio maana wanapenda kuitoa hii timu. Hasa kama kambi ya Uturuki, wachezaji wengine wanaenda kwa kuungaunga, wachezaji wengine walikuwa hawajaripoti kambini. Chama yuko hapa hapa Dar es Salaam, Ngoma hajaripoti, timu imeenda Uturuki na wachezaji wadogo wadogo tu. Unapozungumzia tiketi ya Uturuki go and return zaidi ya dola 3,000 mpaka 4,000.
Hela nyingi sana.
Sababu watu wanaoenda Maka si dola 6,000, si 7,000, si 5,000. Sasa ukienda Uturuki mchezaji wa Simba shilingi ngapi?
Na wanaenda zaidi ya 20.
Zaidi ya 20 na viongozi juu. Ndege haziishi. Kule kuna hoteli, lazima utakaa 5 star hotel, hamna hoteli ya 200 kule kama huku magesti. Utakodi viwanja vya mazoezi, majimu, si manini. Unatumia shilingi ngapi? Alafu leo kwenye usajili unanunua wachezaji wa 200 200. Kwa nini hela hiyo bilioni 3 mlotumia kwenye pre-season? Msikae pre-season hapa mkatumia labda milioni 500 kwa ajili ya pre-season. Bilioni 2.5 ikatumika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusajili. Tungepata wachezaji wa aina gani? Sasa wachezaji unaokota okota. Alafu pre-season inaonekana kubwa bora. Kuna nini huko kwenye pre-season? Dubai watu wameenda kufanya nini? Tunatoka kwenye mapinduzi siku 10, timu inapelekwa Dubai. Lakini angalia sajili zilizofanywa, tumeletwa sawa dogo. Kwa nini hela kwenda Dubai watu wasirudi hapa? Ile hela ukatafuta namba 6 typical. Wanaenda kutuchukulia sawa dogo wanatuletea. Uongozi ndio unaotuchelewesha sisi kutoka hapa kwenda nusu na kulitafuta lile kombe. Lakini I swear to God, kauli ya Mo ilikuwa inaenda sawa sawa. I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with any big club barani Afrika. Mo alikuwa yuko sahihi, lakini alichokosea Mo kuiacha timu na kuachia hawa watu.
Hilo ndo kosa la Mohamed.
Ndio kosa la Mohamed Dewji. Alafu still bado anaendelea kutoa hela zake. Lakini wenzie hela zile wanazitumia wanavyotaka wao. Leo tunaambiwa tuna scout ambaye ni Mholands. Hivi scout kweli anaweza kumleta Jobe na huyu nani? Fred. Alafu muondoe Baleke na Moses Phiri ulete hawa wawili. Scout ndo kafanya kazi hii. Kama kafanya kazi hii si mtimueni sasa. Kuna scout pale.
Timu inahitaji nusu finali kweli, ndio akina Karabaka. Angalia wachezaji wote wa ndani wale waliokuja.
Lakini ni nyinyi mliosema kwamba wakishuka umeme unakatika, bahari inagawanyika.
Unajua siku zote lazima uamini anachokuambia kiongozi wako. Lakini moyoni unasema let us see them if they going to prove me. Sasa ukianza kuwakataa wakati hujawaona ngumu. Lakini mwisho wa siku mwalimu anawatumia wale. Hapo mfano ameonyesha kamtumia Chasambi mechi hapa tu kafunga goli moja. Lakini hamna watoto hawajatumika. Wangekuwa watoto wenye energy wale wanaohitaji kwenda mbele, huenda wakatupa kitu kuliko hawa mafaza tuliokuwa nao.
Mafaza
Leo Israeli Mwenda na Kapombe. Kapombe kashatumika sana, simlaumu blaza wangu. Kachoka.
kafanya makubwa.
Angechezeshwa Israeli Mwenda mechi kubwa kama ile inayohitaji energy ya muda wote, juu chini juu chini. Lakini analazimishwa, angalia goli lile. Si limetokea kwake kule. Kashindwa kumdhibiti yule jamaa, kachukua mpira, wamekimbizana, kaingia ndani. Kaitia kwa Anthony Modest, Enoki Inonga, kakaba kivuli, kadhibitiwa, kawekwa nyuma, mtu anaipress. Hakuna kiungo mkabaji hapa, Bakari Sali haonekani alipo. Mtu anairudisha bang. Ukagonga juu, umekuja umemgonga Ayubu kaicheza. Umemrudia tena mchezaji wa National, beki hakuna. Waya.
Nasikia umelia bwana mara baada ya matokeo.
Sasa unaachaje kulia? Sauti wewe umeiona.
Nimeiona na nataka nikuulize bwana.
Hatari. Sisi tunaumia na Simba. Yaani mtu atakayechukia kwa haya anaongea achukie, lakini huo ndio uhalisia. Sisi tunaumia na Simba. Wenzetu hawaumii kwa sababu hakuna, wao wanajifariji na visenti wanavyovipata. Lakini sisi wengine tusiopata kitu tunaumia sana. Sisi tunachohitaji Simba ni furaha, sisi tunatoa. Yaani sisi sio accept, sisi ni donor, sisi tuna donate. Wao wana accept. Ndio maana unakuta hawapati injury aina yoyote. Yaani hawaumii. Kwa sababu wao kinachowafariji ni vile visenti wanavyopata. Mtu anayepata kitu kwenye jambo, kwenye taasisi, huwa haumii. Anayeumia yule asiyopata kitu. Ndio sisi mashabiki wa Simba. Sisi tunachopata ni maumivu, tunachopata ni furaha. Basi. Lakini kikubwa serikali inatakiwa iliangalie kwa jicho la pili. Hii ni timu yao. Hizi timu Simba na Yanga zilianzishwa, ni timu, mimi nafahamu ni timu za serikali, ni timu zao. Sababu zilianzishwa hizi katika harakati za kugombania uhuru. Hizi timu zikasaidia sana watu wakapata uhuru. Lakini mwisho wa siku hizi timu sasa hivi wanafanya nini? Wao wanaziacha, watu wanazichezea. Yaani watu wawili au watu nane wanaichezea Simba. Watu nane waichezee Yanga. Kweli inawezekana kweli? Serikali mko wapi? Alafu serikali hiyo hiyo kuna mashabiki wa Simba humo humo. Waziri wangu mkuu, hebu dili na hawa watu. Yaani nachoumia mimi naamini na waziri mkuu naye anaumia ni Simba. Mama Tulia Ackson ni Simba, spika wa bunge.
Maumivu
Mawaziri kibao. Na serikali kwanza inatakiwa ifikirie watumishi wake, civil servant ambao wanaipenda Simba. Utendaji wa kazi unakuwaje wakati Simba imefungwa? Hakuna kazi inayoendelea. Yaani mtu anapokuwa not good mentally, psychological problem kuhusu Simba, hata utendaji wake unashuka. Sasa wewe unakubali vipi wananchi wako wote ufanisi wa kazi upungue? Ufanisi wa maisha upungue eti kwa sababu ya maslahi ya watu wawili? Wawapishe wengine nao waangalie. Kama huko kwa Yanga watu wamewapisha, wamewapisha kina engineer, vijana wadogo wanaendesha timu kwa uweledi, timu inafanya vizuri. Misimu miwili wameenda finali shirikisho, wameingia makundi, wameenda moja kwa moja robo, na walikuwa waingie nusu, wamedhulumiwa. Umeelewa? Lakini hawa hamna kitu.
Lakini Simba mlimiliki kweli kweli. Tukianzia hapa Dar es Salaam lakini pia kule Cairo Misri. Unadhani shida ya Simba iko wapi mpaka sasa? Mnamiliki, mnacheza vizuri lakini umaliziaji. Unadhani kwa upande wako kama shabiki wa Simba, unadhani shida iko wapi?
Kuna mfano niliutoa. Niliongeaga wakati anatoka Robertinho, if you remember. Niliongea kwamba Robertinho ni mwalimu ambaye mimi nilikuwa namfananisha kama yeye ndo tochi. Na sisi wana Simba kama tulikuwa kwenye mapango, ambapo kwenye mapango kuna magiza nene. Sasa tukaiokota tochi ambayo ndio Robertinho. Kwa Kwa hiyo ile tochi ndo tukawa tunamulikia, tunatafuta tobo ili tutokee. Lile tobo ndio ile nusu fainali. Ndo tobo la kutokea, ndo tupokuwa tunapatafuta. Na Robertinho alikuwa anatuonyesha mwanga. Na tulishaanza kuelekea direction na tobo tulishaliona lile pale. Tobo ni nini? Tobo ndo nusu fainali. Mwanga ni nini? Mwanga the way Robertinho alivyokuwa anacheza mpira wake, objective football. Yaani ile ni njia. Na the way tulivyocheza na Wydad Casablanca, the way tulivyocheza na National Al Ahly kwenye African Football League, Robertinho alituonyesha hizi timu anatakiwa ucheze nazo hivi. Wydad Casablanca tulikutana naye kwenye robo finali. Sawa, wakati tupo na Robertinho tuliwafunga moja na wakatufunga moja, tukaenda kwenye mikwaju ya penalti. Huu ni mwanga. Au unasemaje mwandishi? Ni mwanga umeonyeshwa kwamba hapa tumeshindwa wenyewe kidogo tu. Na National Al Ahly wanatutoa kwa kanuni hapa, sare ya 2-2 kwao, sare ya 1-1. Umeelewa? National Al Ahly ana pointi 2 goli 3 na sisi tuna pointi 2 goli 3. Kanuni ndio inakuja kuamua kumtoa Simba. Kwa hiyo huu ni mwangaza alikuwa kashatuonyesha. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku sawa, Simba mule ndani ya mapango kashaokota tochi anayo ambaye ndio Robertinho. Simba wanatishwa na mnyama mdogo. Mnyama yule anawakimbiza Simba. Simba wanajisahau, wanakimbia ovyo, wanaidondosha nini tochi. Tumemdondosha nani? Maana yake tumempoteza Robertinho, ndo alikuwa tochi yetu kuelekea nusu finali. Tukamdondosha. Huyu mnyama mdogo alotukimbiza nani? Ni Young Africans. Baada ya kutufunga goli 5. Kutung'ata maana yake kutufunga goli 5. Simba wakaona afadhali kungatwa, yani tusingatwe na huyu mnyama, tumdondoshe ni tudondoshe tochi ili tumkimbie huyu mnyama. Lakini mwisho wa siku goli 5 zile ndo zilizosababisha tukapoteza tochi yetu ambayo ndo Robertinho, tukapata tochi nyingine. Sasa tochi nyingine tumeipata, beti haina. You can't get nini right without source of what, source of energy. Umeelewa? Source of energy ni beti. Beti zenyewe ndo hawa wachezaji. Sasa leo unatoa beti mbili ambazo ni Baleke na Moses Phiri. Unazitupa pembeni, unasema zinatupa mwanga hafifu. Ulikuwa unampa Robertinho mwanga hafifu. Leo unaenda kutuletea beti. Zile beti unamkabidhi mwalimu. Mwalimu anaona zile beti hazifai. Ina maana zimetiwa, kazitia kwenye tochi, lakini tochi bado haiwezi kutoa mwanga. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba beti hizi ni mbovu. Kwa hiyo beti mbovu maana ni hao wachezaji wawili ambao ni Fred Michael na nani? Na mwenzie. Umeelewa eh? Hata kimtazamo ukimwangalia hata Abubakar Sali. Sometimes tunasifia ndio hivyo, tunakaa kiushabiki, tujifariji kwa sababu mashabiki wa Yanga wanatuandama. Lakini kiuhalisia hata huyo Abubakar Sali, umeelewa eh? Angalia magoli tuliofungwa jana. Yaani watu wanapitia hapa katikati. Umeelewa? Mwangalie Shomari Kapombe kashachoka maskini ya Mungu. Israeli Mwenda kwa benchi ambaye ni mtoto mdogo energetic na kashatuonyesha, amesha kuprove kwamba ana uwezo wa kuitumikia ile namba. Lakini bado tunamlazimisha Shomari Kapombe kwenye mechi kubwa kama ile. Ushamuona kachemka hata dakika 30 toa, muingize mtu mwingine. Lakini mwisho wa siku betu hizi tatu, Shomari Kapombe, umeelewa? Fredi, Michael na Pa Omar Jobe. Hizi ndio betu ambazo zilikuwa zimetiwa kwenye tochi, alafu zinatoa mwanga au hazitoi mwanga. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu kaziona hazifai, na ndio maana alimweka Jobe na Fred nje, ingawa hakuna striker ndani, tukawa tunacheza na force number 9 na mastriker wako kwenye bench. Lakini ameona hizi hazifai. Kwa hiyo tochi ni nzima, iko vizuri. Umeelewa? Isipokuwa sasa vile vitendea kazi vinavyoweza kusababisha kwamba tochi hii iwake sasa itupe mwanga ndio vibovu. Kwa ndio maana unakuta uhalisia ndio huo. Simba tumepoteza mechi, lakini tatizo ni utawala. Yaani uongozi wetu ndio tatizo. Kwa sababu uongozi, yani kitu chochote ili kiwe bora, first of all ni efficiency management ambayo itakuwa na transparent and accountability. Hii ndio itapelekea kuwe na solidarity ndani ya kikosi. Umeelewa? Na ndio maana unakuta wenzetu Yanga, angalia wachezaji wanavyojituma. Mwangalie Msonda, namba 3 alikuwa anacheza yeye. Mwangalie Max, namba 2 alikuwa anacheza yeye. Sasa mabeki wanajituma. Yaani kina Nondo, kina Baka, wote yani Jobu, watu wanamwaga jasho lao, Aziz Ki, kila mtu anamwaga jasho. Kwa hiyo commitment ilikuwa 100%. Yaani unaweza kuongea mpaka ukamwaga machozi pasipokuwa na sababu. Lakini kikubwa sisi tunaumizwa na utawala. Yaani utawala ndio unaotufanya nini? Unaotupelekea sisi tupate mauchungu haya. Lakini huu uchungu kama tungekuwa unauchukua, tunaambukizana. Yaani sawa sawa na mwanamke anapobeba mimba miezi 9, yale machungu anayoyasikia. Hebu jaribu kumpiga mtoto hapa awe baba hapa awe mama. Nani atakuwa na uchungu? Nani ataanza kuwa wa kwanza kukuataki? Lazima atakuwa nani? Mama. Na kwa nini laana ikitolewa mara nyingi inakuwa ni nani? Inakuwa kwa mama. Mama inashika haraka kuliko kwa baba.
Umeelewa? Kwa sababu mama anapata maumivu makali. Yaani ndo machungu. Sasa yale maumivu ya mwanamke yale ya uchungu, angekuwa na uwezo wa kumwambukiza baba, aisee hata wewe kumpiga mtoto usingeweza. Ndio maana unakuta mamama wengi mpaka watoto wanawalea wanaharibika. Kwa sababu gani? Akifikiria machungu. Miezi 9 anatembea na mzigo. Wewe sasa hivi uchukuliwe tu kitu kama cha kilo 6 ufungwe nacho tumboni utembee nacho. Ni kazi kwelikweli. Na ndio maana unakuwa na uchungu. Sasa ndo sasa na mashabiki wa Simba. Mashabiki wanaumia mno kuliko hao viongozi. Viongozi wanavyo vitu vinavyowafariji. Kuna mapato, kuna maingizo wanayapata. Kuna pesa wanafanya nini wanazipata. Lakini mwisho wa siku mtu kama mshabiki, umeelewa? Yeye hapati chochote. Mimi GB 64 nitapata nini? Hela iliyoingia pale kwa mfano ile mechi na National Rally, imeingia milioni 500 600.
Wewe upate hata mia.
Mimi sipati hata 100 zaidi ya mimi kupoteza kutoa hela yangu kununua jezi, kutoa hela yangu nitoe viingilio. Yaani mimi napata maumivu na yani maumivu na furaha. Mimi natakiwa sasa nilipwe furaha, lakini mwisho wa siku Try Again na mwenzie Mangungu, wale watu wa wajumbe wa bodi, kuna posho, wakiendesha vikao wanagawana, kuna mishahara wanalipana, kila mmeliali kuna hela wanalipwa. Hawawezi wakawa na uchungu kama uchungu tuliokuwa nao sisi. Kwanza maisha yetu huku mtaani ni magumu mno. Sehemu ya kujiliwaza kufanya kitu kinachoitwa recreation. Tumechagua ni football. Mwingine anaweza akachagua muziki, mwingine anaweza akachagua kwenda disco, mwingine anaweza akachagua mwanamke. Yaani kila mtu ana chaguo lake. Lakini mimi kama GB 64 mimi nimechagua mpira. Ndio sehemu yangu ya kuniliwaza. Yaani nikienda kwenye kazi zangu sijapata hela. Nikienda kwenye shughuli zangu sina maingizo, watoto wangu wanalia njaa. Mama mwenye nyumba ananidai kodi. Mimi sehemu yangu ya kuniliwaza ni Simba. Lakini leo Simba angalia anavyofanya. Sasa ashumu ndo matokeo ndo yale. Alafu wewe mama mwenye nyumba anakudai kodi. Si mwisho wa mwezi huu? Watoto wanahitaji pesa za kwenda shule. Shughuli huku mvua kama hizi zimesimama. Alafu Simba imefungwa. Hivyo utakuwa na kichwa cha aina gani? Si unaweza ukawa chizi.
Stress, yes, stress.
Unaweza ukawa na stress zilizopitiliza, matokeo yake unapata mental problem. Sasa lakini viongozi, haya maumivu tungekuwa mfano tunawamegea bwana na nyie hayo kidogo. Chukueni kidogo hayo maumivu. Na haya matusi tunaotukanwa kwenye vijiwe vya kahawa, maskani tunazoishi, sehemu tunazoishi, mitaani tunapotembea, kwenye maredio. Mimi nadhani wasingeyafanya yote wanaoyafanya. Umeelewa? Lakini yani eti Simba timu ilivyo sasa hivi kama gari. Maana unapozungumzia mfumo wa gari unazungumzia difu, gearbox na engine. Simba inaweza karibika difu wanaitengeneza. Inakocholewa nini? Inachokonyolewa tena nini? Gearbox. Wakitengeneza gearbox wanachokonyoa nini? Engine kwenye tapet. Umeelewa? Yaani inamaanisha Simba wanaweza kukaobovu huko kwenye beki. Mfano mwaka jana tulikuwa tatizo beki Onyango, katolewa Onyango katwa Shemalo Nshondo. Tukakutana na Wydad Casablanca, akakaba vizuri. Tatizo ni penalti Alisalimu alishindwa kudaka. Wydad wale wale tumekutana nao, mpigaji ni ule Mohamed Jeblani. Tukaletewa nini? Aibu la Great. Wakawa washaziba vizuri. Wameenda wamechokonoa tena mbele. Wameondoa wafungaji, wamemuondoa nani? Bareke, wamemuondoa na Moses Phiri. Kisa hawajafunga kwenye Mapinduzi na hawajafunga kwenye klabu bingwa, lakini kwenye klabu bingwa Peter Shalulile mpaka sasa hivi ana goli. Karaba ndo anapoa goli la penalti lile jana. Lakini angalia upambanaji wao, je, ni sawa sawa na hao walioleta? Wameenda wametuletea masteka wengine wapi? Kwa hiyo ndo engine, wamevuruga engine kule mbele. Wamempunguzia Nchama nguvu, wamempunguzia Saido nguvu. Matokeo yake unawavunja moyo nani sasa? Mabeki. Watu hawafungi mabeki mechi hapa wamezuia sana. Lakini mafuadi wanapata nafasi hawafungi mbele. Fuadi hakuna. Mabeki sasa na wachezaji wengine, ndio maana unakuta commitment inakosekana. Umeelewa? Kumbe viongozi wenyewe wamelizika. Na ndio maana leo timu inakuwa huku anarekebisha huku anatengeneza huku. Huwezi ukacheza mpira mtu kama Inonga umemuondoa Mkongo mwenzie. Wewe unapotegemea Inonga atakupa kitu gani? Kwanza kisaikolojia ushamharibu. Yule ni Mkongo mwenzie. Umemuondoa Baleke ni Mkongo. Enoki Inonga ni beki, umemwacha beki ni Mkongo. Umemuondoa Moses Phiri ni nani? Mzambi. Chama mtengenezaji ni Mzambia. Kisaikolojia watu wanaishije na wakati wanaona kabisa hawa watu walikuwa bado wana uwezo wa kukupa kitu ndani ya Simba.
GB 64 leo umezungumza kwa hisia kweli kweli. Nataka tumalize hapa tuongee fact. Simba Sports Club kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa, Young Africans pia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa wameingia hatua ya robo finali Champions League.
Timu gani bora hapa kwa upande wako?
Kiuhalisia kwa kuingia kwenye makundi bora ilikuwa Simba. Sababu Simba ndo alimaliza na pointi 9 na alimaliza na aggregate na goal difference 7. Lakini kwa mtindo tuliocheza robo finali, Yanga ni bora.
Unakiri wazi kabisa.
Wazi kabisa Yanga ni bora. Na hata uongozi wa Yanga ni bora. Maana unapozungumzia timu ni bora, maana yake hata viongozi wake ni bora. Na hata wachezaji wake wamekuwa bora. Kwa nini? Kwa sababu ya performance yao walivyokutana na nani na Mamelodi. Wameweza kukaba hapa. Wamecheza kwa nidhamu. Benchi lao la ufundi liko bora. Wamepata sare. Sisi tumekuja hapa nyumbani, tumecheza lakini tumefungwa. Wao wamesuluhu, sisi tumefungwa. Na renki ya timu ni hizo hizo. Wote wako kwenye 4 bora ile. Ni poti namba 1 wote. Na mbaya zaidi Mamelodi Sundowns. Huyu bingwa mtetezi ndio kwenye klasi yeye yuko juu, lakini Mamelodi kwenye form kwa mwaka huu yuko juu. Kwa hiyo alikutana na timu bora. Ndio bingwa wa African Football League ambaye alimtoa nani? National Ahly. National Ahly mwenyewe alipigwa na Mamelodi. Kwa hiyo Mamelodi ni bora. Kwa Yanga alikutana na timu bora, lakini ametolewa kwa mkwaju wa penalti kwa kanuni. Sasa hapa Simba na Yanga utasema nani bora? Bora Yanga. Ukiulizwa utawala gani bora, utawala bora ni Yanga.
Hiyo ndo fact.
Hiyo ndo fact.
Bila kupepesa macho.
Atakayeumia anaumia, akiwa uhalisia uko hivyo. Na Yanga inamshawishi mtu yoyote kwenda kuisupport. Mtu yoyote.
Kuna kauli uliwahi kuitoa kwamba Young Africans akitinga robo finali unavaa jezi ya Yanga.
Ile zilikuwa ni kauli za kimchezo na ni minding game, na zimewapelekea mpaka Yanga wakasurvive wakaingia robo finali. Lakini Yanga nao walishindwa kufuata masharti yangu. Sharti langu la kwanza wangeniletea kwanza nani? Kuna watu wengi wa Yanga walitoa ahadi. Umeelewa eh? Kuna mtu anaitwa Shetani alitoa ahadi, akatwe viganja vya mikono, si anyongwe, si afaa akatwe korodani. Umeelewa? Simba anapofanya jambo fulani, na Simba walifanya, lakini hakutekeleza. Kwa mimi nikamwambia mleteni tutekeleze. Au aje aniombe msamaha na mimi nitekeleze ahadi yenu. Walishindwa kumleta.
Clement Mzize pa Omar Job au Fred Michael wanalingana? Nataka tuzungumze fact hapa.
Fact bwana, Mzize ni bora kuliko hao jamaa. Mzize yuko vizuri.
Mzize yuko vizuri.
Yuko vizuri sana yule mtoto. Bado mdogo, umri wake ni mdogo. Lakini mimi naamini Yanga waendelee kumvumilia Clement Mzize. Wasichukulie haya magoli anayokosa wakachukulia kwamba basi ndio sababu ya kumtoa mchezoni na kumpoteza. Wasijaribu kufanya hicho kitu. Yaani ile ni bonge la steka. Lile ni ingizo la taifa. Yule ni mlisi wa John Bocco. Bado ana gain experience. Yanga wamvumilie. Wakimvumilia watakuja kula matunda yake. Huwezi kumlaumu mechi kama ya jana au mechi kama ile ya siku ile. Mechi ni kubwa mno, tension inakuwa kubwa. Kwa tension inasababisha mtu anakuwa na over confidence. Sasa hiyo confidence ikishakuwa iko chini, tension ikishakuwa kubwa, matokeo yake unaenda unaharibu uhalisia wa utendaji. Ndio kilichomkuta Mzize, ile nafasi aliyokosa jana. Umeelewa? Lakini mimi naamini msimu unaokuja anaweza akabadilika. Yanga asiwe na tatizo la kutafuta striker. Mzize ni bora sana, yuko vizuri. Kwanza ana uwezo wa kupambania timu. Anarudi anakaba, ana uwezo wa kucheza pasi, ana uwezo wa kutoa assist, ana uwezo wa kuwapunguza watu wawili watatu. Angalia goli alofunga na Azam, ndio utamjua Mzize nani. Bonge la mchezaji yule. Huwezi ukamfananisha na Paul Jobe au umfananishe na nani? Umfananishe na huyu Fred Michael. Mbingu na ardhi. Sema huyu kwa sababu Mtanzania, sisi tunapenda kudharau vya kwetu. Tunaweza tukamchukulia kwamba huyu hawa ni bora kuliko kwa sababu hawa wageni. Ndio tulivyo.
Tuendelee kuzungumza fact. Kikosi cha Simba na Yanga ukiambiwa upange kwenye hatua ya robo finali, ni kikosi gani, timu gani inaingiza wachezaji wengi katika kikosi chako?
Mpira sasa hivi unahitaji vitu vitatu: commitment, space and what and time. Umeelewa? Yanga robo finali hawajaruhusu goli. Simba defense imeruhusu goli ngapi? Goli 3. Sasa ile defense ya Yanga pale unamtoa nani?
Defense ya Yanga huwezi kumtoa.
Umeelewa?
Kwa maana kwamba wanaingia wote pale. Ha?
Kwa hiyo yani ni ngumu, labda Chabalala anaweza akafanya nini?
Anaweza akaingia kwa Romalisa. Kwa sababu Romalisa kuna mistake alikuwa anafanya kila mechi. Alikuwa anapata kadi. Sasa ukishapata kadi, ukishindwa kujilinda, ukipata kadi za ovyo, unaweza ukaigharimu timu. Unashindwa kucheza katika performance yako ile ile. Umeelewa? Na pale kwa Jobu unaweza ukamweka Shemalo Nishondo akasimama na Baka. Si umeelewa? Au unaweza ukamtoa Mwamnyeto ukaweka Baka, Dickson Job, ukamweka na nani? Ukamuingiza na Shemalo Nishondo akacheza watatu.
Kwa maana hiyo kwamba Young Africans wataingiza wachezaji wengi kuliko Simba.
Yanga wataingiza wachezaji wengi kwa mechi za robo finali. Yanga wamejituma sana. Mpira sasa hivi ni commitment, kujitoa. Sasa wachezaji wa Simba wengi hawajitumi. Umeelewa? Chama unaweza ukamuingiza. Uwezo huo anao. Kibu unaweza ukamuingiza. Uwezo huo anao. Lakini kiuhalisia Simba kama tunataka timu tunatakiwa tufanye reshuffle kubwa. Mabadiliko makubwa sana. Kuanzia kwenye utawala, halafu ndo tuje kwenye nini? Kwenye wachezaji. Kwa sababu mimi naamini wachezaji bora, kikosi bora kinatengenezwa na utawala bora. Benchi la ufundi bora litaletwa na utawala bora. Unaweza ukaona benchi la ufundi bora, wachezaji bora, lakini uongozi kama ukiwa haupo makini, haupo madhubuti, mimi naona hamna kitu. Ni sawa sawa na bure tu. Ni sawa sawa ukachukua chumvi ukaenda kuitia, yani sukari, kiroba cha sukari ukakitia baharini ukataka ubadilishe ladha ya bahari. Kwanza utawala, alafu ndo unafuata vitu vingine, kikosi bora, benchi la ufundi bora na mashabiki bora.
Kuna tofauti yoyote ya uongozi wa Young Africans na Simba mpaka sasa kwenye hatua hii ya robo finali?
Ni mkubwa.
Nani yuko bora?
Bora Yanga.
Simba mmezidiwa.
Simba tumezidiwa. Uongozi wa Yanga uko makini.
Leo umeamua kuzungumza facts.
Fact. Unaelewa? Kuanzia kwenye sajili zao walivyofanya, ingawa kuna baadhi walifanya nini? Hawakuingia, lakini sajili zao ziangalie, zimewasaidia. Leo unapozungumzia Joseph Gwede ndio aliwapeleka Yanga robo finali. Na jana umemwona the way alivyokuwa anapambana. Wanajituma sana. Kwa sababu mimi naamini commitment inatengenezwa. Inatengenezwa na nani kama sio leadership? Good leadership ndio inapelekea solidarity. Solidarity ndio inayotengeneza kitu kinachoitwa moral. Moral ndio inayotengeneza commitment. Yaani hicho ndio kikubwa.
Bwana GB, naona umenyong'onyea kweli, sio yule GB ambaye nimemzoea miaka yote.
Tunashukuru Mungu. Ndio mambo ya mpira, utafanyaje? Kabla ya mechi utaongea hili kama mshabiki wa Simba, na matumaini yalikuwa makubwa kutokana na historical background. Sawa, tunapokutana na National Ahly na the way Simba inavyocheza katika robo finali, kwa sababu robo finali ya mwisho tumekutana na Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika, na alikuwa bingwa mtetezi, lakini mwisho wa siku Simba tulishindana naye tukawafunga pamoja, wakatufunga moja, tukaenda nao kwenye matuta. Kwa lazima uwe na imani na timu yako, na timu haina mabadiliko makubwa sana. Yaani mabadiliko yako kwa mwalimu tu. Kwamba mwalimu yule kipindi kile alikuwa Robertinho, mwaka huu alikuwa nani? Amekuja nani? Benchika. Na huyu National tulicheza naye kwenye African Football League msimu huu wa 23-24, wametutoa kwa robo finali kwa kanuni, ambapo sisi tulipata pointi 2 goli 3 na wao walipata pointi 2 goli 3. Yaani hapa sare ya 2-2 na kule kwao sare ya 1-1. Kwa hiyo lazima uwe na imani kama umekutanishwa naye tena na ushatoka kucheza naye hata miezi miwili hakuna. Sasa wewe unashindwaje kuwa na imani na timu yako? Tofauti ni makocha, ile alikuwa Robertinho, hii alikuwa nani? Alikuwa Benchika. Na ndio hapa mashabiki wapate taswira ya maneno watu wanawazungumza. Watu wanapozungumza jambo wasipende sana kutukana kwenye mitandao na kuwaita watu machawa. Wakati ule mimi namtetea Robertinho nilikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu namfahamu Robertinho the way anavyocheza, the way anavyotumia mbinu nyingi sana anapokutana na timu kubwa. Ndio maana nilikuwa na mtetea Robertinho na nilichokuwa nazungumzia ni takwimu zake. Lakini mwisho wa siku nilikuja nikatukanwa, watu wakaongea mengi, sawa, nikaonekana kama mimi nani? Ni chawa wa Robertinho, lakini matokeo yake wameyaona. Simba tumetolewa robo finali, kikosi ni kile kile na timu ni ile ile tulokutana nao kwenye African Football League, lakini wametupiga nje ndani. Yaani hapa goli moja, kule goli ngapi? Goli mbili. Timu imetolewa kwa udhalilishaji. Kwa hiyo hii ndio hapa watu tunatakiwa tupate funzo, kuanzia mashabiki, viongozi, mwelewa, mpaka wanachama.
wa Simba wanatakiwa wapate funzo juu ya hili.
Kama shabiki wa Simba umeumia kiasi gani kuondoshwa kwenye hatua hii ya robo finali? Mlikuwa na uhakika mara baada ya kupangwa kwa hatua hii ya robo finali kumpata Al Ahly, mlishangilia kweli kweli. Umeumia kiasi gani kama shabiki wa Simba?
Maumivu ni makali sana, sawa, maumivu ni makali sana kwa sababu unakuta mtu matarajio aliyoweka sio. Lakini kwenye mpira kuna kitu kinachoitwa tolerance, even kwenye demokrasia. So you must agree, so with any unpleasant situation which can happen with you, to you. Kwa hiyo lazima uwe na tolerance, lakini mwisho wa siku maumivu hayana tolerance, maumivu yatabakia kuwa pale pale, kwa sababu maumivu ni kitu kilichokuwa ndani ya moyo wa mtu. Watu wanashindwa kula, watu wanashindwa kunywa chai, watu wanashindwa yani kufanya jambo lolote la msingi, yani kulingana na hivi vilabu. Ndio maana tunawaambia viongozi wasipende kuvichezea hivi vilabu. Hata serikali yetu wanapoona viongozi wanavichezea hivi vilabu, kwa sababu hivi vilabu wadili nao, kwa sababu watu wanaochezea hivi vilabu wanasababisha mambo mengi. Leo utakuta watu wawili labda sawa, labda kwa mfano kama Simba unamkuta viongozi labda Mangungu au nani, try again, Yanga labda engineer na mwenzie yule nani, umeelewa? Kwa hiyo unakuta kama watu wakicheza na timu hizi wanatakiwa wadili nao, kwa sababu maslahi ya watu wawili yanasababisha maumivu ya watu milioni 20, ambao watu milioni 20 wewe wanakusaidia kuendesha nchi yako. Leo mfano Simba imefungwa, kuna mawaziri, umeelewa? Kuna wabunge, kuna makatibu wakuu, kuna viongozi wa aina mbalimbali, kuna walimu wakuu wa shule, kuna walimu wa mashuleni, walimu wa shule ya msingi, wote wanazipenda hivi vilabu. Kwa hiyo unakuta jinsi gani wanavyoathirika kisaikolojia, wanashindwa kufanya kazi zao. Kwa hiyo kama serikali unatakiwa unapoona sehemu wanachama wanaongea ya mambo au mashabiki wanaongea, hawana nguvu ya kutekeleza lile jambo, hebu angalau uhalisia afu lifanyie kazi, kwa sababu nyie mna mkono mrefu, kwa sababu Simba sasa hivi tangu uongozi uingie, umeelewa, hakuna tulichokipata zaidi ya kupoteza vitu vyote. Tumepoteza mataji yote chini ya utawala ule uliokuwepo. Tumepoteza kila kitu. Umeelewa? Sasa hivi tunaelekea mpaka kupoteza hata huku tunakotegemea kwenye klabu bingwa ambako tulikuwa tunamcheka Yanga kwamba wewe unajifanya unachukua ligi huku una lolote.
Kwa maana kwamba
Yanga sasa hivi naye kacheza robo finali, lakini umeona kacheza kwa kiwango kikubwa na kacheza na timu bora barani Afrika kwa sasa kwenye current form. Sawa, Mamelodi sasa hivi ndio timu kubwa kwa sababu ndio bingwa African Football League. Ashakutana na huyu National, ingawa yeye namba 1 nusu finali amemtoa huyu. Ameshamfunga Wydad timu namba 2 barani Afrika kwenye finali. Kwa hiyo huyu sasa hivi kwenye form yeye ndo tunamhesabu namba 1, lakini Yanga ametoka naye sare hapa, ametoka naye sare kule kule. Na maana wachezaji wa Yanga walikuwa kwenye commitment kubwa, wamejituma na hata hivyo wamedhulumiwa, bado Yanga alitakiwa aende nusu finali. Kwa sababu ukiangalia hata goli alonyimwa Yanga jana lile refa alokataa. Refari ameshindwa kwenda hata kwenye VAR. Na pale unalaumu wachezaji wa Yanga washindwa kumzonga refari. Benchi la ufundi la Yanga limeshindwa kufanya focus ya kufanya nini, ya kuonyesha shinikizo kwamba bwana refari aende kwenye VAR. Iweje refa aende kwenye VAR kuangalia kosa la Romarisa? Kashatwa kadi lakini alienda kwenye VAR kujiridhisha kwamba inawezekana ikawa red card. Ashindwe kwenda kuangalia goli ambalo alilopata Yanga ambalo lilopigwa na nini? Na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo moja kwa moja hapo mimi namshauri Engineer Hersi awape somo wachezaji wake. Umeelewa? Sisi kama Watanzania watu wote tumeumia kuhusu kile kitu. Pamoja mimi ni mshabiki wa Simba, lakini kile kitu hata mimi kimefanya nini? Kimeniumiza. Yaani kimetuvunja nguvu hata sisi kwamba kumbe tukishakutana na watu kuna mambo anaweza akafanya nini yakatendeka. Na ukichukulia Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ilikuwa inamilikiwa na nani? Na rais wa FIFA kwa sasa, rais wa CAF kwa sasa. Kwa hiyo inawezekana hata Simba angekutana naye mambo angekuwa haya. Ndio maana nimekuwa mkali katika kukemea hili ili kitu kama hichi kisije kajirudia hata ukikutana nani na Simba. Lakini mshabiki mpumbavu anaweza akaona kwamba wewe unawatetea nini Yanga, lakini hapana, kwa sababu comes around goes around. Today ni Young Africans, but tomorrow so it can be happen to Simba Sports Club. That's why we must talk about this in order to stop it. Sawa, isije kajirudia nini kajirudia tena. Wanatakiwa wachezaji linapotokea tukio kama lile waende wakamzonge referee. I give you four nani examples ambazo tayari zishakuwa nini already happens. Kwa mfano Simba alivyocheza na wale Platinum ya Zimbabwe, Simba alipata penati, umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku wale wachezaji waligoma, walimzonga referee, VAR hamna, ndio ilishindikana. Lakini mwisho wa siku dakika 10 mechi ilisimama mpaka penati inakuja inapigwa. Mechi na Berkane Simba VAR hakuna, lakini mwisho wa siku walipata goli wale, wakaambiwa offside, walikataa. Ulianza utata mpaka wakataka kutoa timu. Mwalimu anaambia toeni timu, mashabiki wote wanapiga kelele toeni timu, benchi la ufundi lote toa timu. Kwa hiyo unaona vitu kama vile, kama kungekuwa na VAR Ile mechi kama ndio ingekuwa imechezeka Uarabuni, ile mechi isingeisha. Umeelewa eh? Kwa sababu ishatokea hivyo kati ya Wydad nadhani na Esperance de Tunis. Experience aligoma. Sawa, kwa sababu mechi ilichezwa sawa Tunisia na nilichezwa Morocco. VAR ilitumika. Kufika Tunisia VAR ikazimwa. Experience anasawazisha goli. Sawa eh? Refari anakataa. Anaambiwa nenda kwenye VAR, refari hataki kwenda kwenye VAR, VAR imezimwa. Basi Esperance de Tunis mechi ikaishia pale pale, wakasema sisi hatuchezi kama ndio hivyo. Kwa hiyo lakini hajafungiwa na mpaka leo unamuona tupo naye kwenye mashindano kwa sababu aligundua ili kosa ni la kwetu. Sasa unaposhindwa kukemea vitu kama hivi, vinaweza vikawa vinajitokeza kwa mara kwa mara, kwa sababu vilabu vyetu sasa hivi vitakuwa vinaandamwa. Sawa, vinakuwa vinaandamwa na timu za ukanda wa nini wa kaskazini na wa kusini, kwa sababu wanaona East Africa sasa hivi ni timu pekee Tanzania ndio imetoa timu mbili kuingia robo finali. Kwa moja kwa moja unakuta kile kitu kimewapeni, wameshindwa Waarabu, wameshindwa wao, yani wameshindwa kila sehemu. Lakini sisi Tanzania ndio nchi pekee iliyoingiza timu mbili katika mashindano ya nini ya klabu bingwa. Kwa hiyo tutakuwa tunapigwa sana vita. Sasa kuepuka hivi vita, lazima vitu kama hivi tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tudili navyo.